Nani huyo? Oa Zebe. Zebe.
Leo kwenye pitapita zangu huko Instagram nimekutana na posti hii kutoka kwa mwigizaji Jimmy Mafufu ambayo inaonyesha ni video pamoja na picha za huyu jamaa ambaye unamwona kama vile akipiga sarakasi hapa. Na katika caption Mafufu ameandika muosha magari akili imemruka, akaweka emoji za kucheka. Unapewa gari uoshe, wewe unataka kwenda nayo chimbo, akaweka emoji za kucheka, jela hiyo. Kwa hiyo unaona hapa akicheza, akiruka sarakasi na vitu kama hivyo. Na ukiangalia katika picha zingine unaona gari hili aina ya Ford ikiwa imeharibika vibaya kabisa. Alafu gari picha nyingine unaona hapa haamini anachokiona kutokana na hiki ambacho kimetokea. Sasa sikuweza kuweka muda huo kwa sababu sikuwa najua details zaidi kuhusiana na hii habari. Kupitia Twitter kuna jamaa anaitwa Bobby au Jobless for sure ameiweka hiyo story vile vile na hizi video pamoja na picha akisema jamaa akapeleka Ford Ranger pale Ngosha Car Wash karibu na Mahakama Kuu Dodoma. Muosha magari baada ya kuosha gari Ford Ranger akaenda kutamba Makulu akapata ajali kama inavyoonekana hapo, akapata uchizi wa ghafla, imetokea leo. Na vile vile ameweka pia hii video ya jamaa akipiga sarakasi hapa. So watu wengi of course imekuwa ni story ambayo imewachekesha kwa hiki ambacho kinaendelea. Na nilikuwa naongea na Baby Sky hapa, anasema huyu jamaa huenda akawa si kweli amepata uchizi, labda anajifanya. Wewe unahisi kwa nini sio kweli? Kwa sababu wengi wanasema ni huenda kweli kawa chizi ghafla.
Amna, siamini katika hilo, kwa sababu anajua kabisa amemess up, anajua kabisa ameharibu gari ya watu. Hebu angalia gari lilivyoharibika namna hiyo. Hapo kama huna bima, lazima nani owner hiyo gari lazima tu, yani sijui utafanyaje. Lakini kama una bima, bima inaweza ikakava kiasi fulani. Lakini huyu hajapata uchizi. Mimi nakwambia ana akili timamu hapo, anajifanya tu.
Utaniambia wewe mwana Essence hapo kwenye comments. Nataka nisome comments za watu kuanzia kwenye page ya Jimmy Mafufu, anasemaje kuhusiana na jamaa anavyoruka sarakasi. Wopa anasema nyie, akaweka emoji za kucheka. Mama sijui nitamfanya nini mimi. Hao nao wenye magari wana pesa nyingi. Mi hii Vitz yangu na funguo simwachii mwosha magari. Hivi vitu sikia tu usiombe kukute. Ha ha ha. Hata hivyo ni mwigizaji mzuri sana. Mwingine anasema da, yalinikuta. Huyu anajizima data tu makusudi, ila network iko 4G kabisa kama ambavyo Baby Sky amesema. Emoji nyingi za kucheka. Huyu hapa anasema ndio Ford, wake gari ya pesa nyingi hii. Kuwa makini na gari za watu wewe. Hatari sana.
Nataka niongezee kitu hapo. Kuna mmoja anasema mimi funguo ya gari siwezi nikamwachia mtu. Unapoenda car wash, unajua kama hizi sehemu, kwa mfano hapa Dar, sehemu nyingi, kuna baadhi ya sehemu wameweka kabisa sehemu ya kukaa wale watu wanaoenda kuosha magari yao. Kwa hiyo unaweza ukasubiri, ama labda ukaona kama ndo una shughuli nyingi, labda unataka uende sehemu ukakae zako mbali na pale, ndo unaacha funguo ya gari kwa yule mwosha magari, unaondoka zako. Lakini sasa hivi watu wengi sana wenye car wash wanaweka vijisehemu vya kukaa, viti wanatengeneza vizuri kabisa, unakaa unasubiri gari yako, amemaliza kuosha, anakukabidhi funguo, unaondoka. Sasa how come, yani hivi kwanza, yani mimi siwezi nikajiamini kiasi hicho nikaiacha gari more than 2 hours ama 3 hours, nikamwachia mtu mwosha magari, nimwachie funguo ya gari nikaondoka kabisa, nikasema nitakuja kuchukua baadaye saa 10 10 hivi nitakuja kuchukua.
Labda mtu kama mtu huyu labda yuko busy, kwa hiyo muda wa kusubiri labda saa moja angekuwa anafanya kitu fulani.
That will never happen.
Kwa hiyo kwa sababu anamwamini mwosha magari anamwachia. Hii ndio hivyo sasa.
Naosha magari wengi wengi sana, ni wachache sana, yani wengi vichwa viko waruwaru. Yani kwanza akishika gari pale anavyoigeuza, anaenda kuipaki, aende akaioshe, unashika roho unasema umeona, ana enjoy.
Ana enjoy.
Kwa hiyo yani ni ngumu sana kwa mtu. Wengi sasa hivi wakienda kuosha gari anakuwa yuko pale pale anasubiri gari yake, kisha oshwa anaondoka zake. Umeona? Lakini kwa huyu mimi nakwambia anajielewa, huyu anajielewa kabisa anachokifanya hapo. Anajua ameharibu gari ya mtu na kwamba lazima atachukuliwa sheria.
Yeah, lazima wapeleke sehemu.
Kwa hiyo ndo maana yeye anaigiza hapo amerukwa na akili, lakini ana akili timamu, anajielewa huyu.
Comments zingine, huyu anasema lini hii bro? Okay, Dodoma hiyo. Oho, anajifanya tu, akilala polisi na Isanga akili itarudi tu. Kwa nini upeleke gari kuosha na ufunguo wache kwenye swichi? Anajidai karukwa akili ili asaidiwe. Njoo mchukue kaka yako huku kaharibu. Tena sio gari bali ni Ford Ranger mpya namba D. Ndinga kama hiyo lazima ujifanye chizi kaka. Kuwa makini na gari za watu bro. Kwani chizi kiasi gani? Alafu kosa la mwenye gari wala huyo sio chizi. Fresh atatoka tu. Wenye magari huwa wanakosea sana kumwachia funguo mtu ambaye haja verify kuwa ni dereva makini, na uwezekano hata leseni hata hana. Wewe utamwachiaje mtu hata hujawahi kumuona akiendesha? Hiyo imetokea jana maeneo ya Hazina Dodoma mjini. Oh, okay, ni Dodoma, watu wanazidi kuconfirm hapa. So nisome vile vile comments za huku Twitter za waja wanasemaje hivi katika mazingira kama haya ambayo gari imepata ajali na dereva si mwenye gari na ulilipa bima kubwa, bima wanakulipa? Okay, swali hilo. Kijana ana leseni? Kama leseni anayo na kusababisha ajali kwa makusudi, bima kama inakinga janga la ajali unalipwa. Comprehensive insurance itafanya kazi, hata mwenye gari hana wasiwasi. Kesho anaingia showroom anaambiwa chague nyingine. Kama bima hiyo sawa. Okay, bila shaka ina bima kubwa moja. Mola jalia. Ujana una mengi wazee. Mola jalia jamaa apone. Okay, kuna ka feeling fulani kana kujaga, unatamani muda urudi nyuma kabla tukio deni ulikwepe hivi. Light kama ningejua, yani majuto. Huyu anasema kwa namna alivyo atamsamehe ndugu yetu. Amina, anaweza akakaa chini wakazungumza. Labda namfahamu. Okay, bima ukute likata 40,000. Kwa hiyo sio comprehensive, kwa hiyo inakuwa ni shughuli hapo. Ingekuwa mimi ningepambana nife kabla watu hawajaja. Mawazo mgando kaka, kufa ndio umesuluhisha ama ni jibu sahihi? Kamjibu huyo. Tatizo sio Ford, tatizo ni Ford number D in good condition. Punguzeni kuni wana. Jamaa uchizi unazidi akisikia haya. Haya, hii comment imenifanya nicheke sana. Huyo jamaa kama hajafa kwa ajali basi sidhani kama hiyo stress inamwacha. Ukute huyo jamaa muosha magari hata leseni hana. Bima hapo sijui utahonga nini wakulipe. Labda mwenye gari apike police report ionyeshe dereva ni yeye. Da, anapikaje na mshaleta umbea huku mtandaoni? Kamjibu, nimeyaona polisi hapa, hiyo kutengeneza auze figo. Hawa jamaa wajinga sana. Majuzi fundi kaenda test gari ya mwanangu VWD, yani kaipiga ubavu mzima. Sema jamaa na comprehensive insurance kidogo imempoza pressure. Nashauri kitu, usiazime wala kujaribu kitu ambacho kipata msala huwezi kuubeba. Utakumbuka siku moja. Utanikumbuka siku moja. Hakuna aliyewahi kununua gari halafu afike home analichoma moto. Ndiyo maana yake ukiharibu cha watu. Huyu anasema tusimame kimya kwa dakika 2 kwa ajili ya muosha magari. Aya, bora ingekuwa paso angejichanga, ila mziki Ford. Kweli nimeamini tatizo huja kubwa. Okay, huyu anasema ni ajali tu kama ajali zingine. Pole kwa mmiliki wa gari na gari hiyo na kwake. Hii ajali mwosha gari kaiba gari na kwenda kuosha jina kitaa. Okay, anaigiza tu huyo, hana uchizi wala nini. Na hiyo crown huko pembeni imekuwaje? Chizi kaipeleka mtaroni nini? Hii ni mental breakdown. Hiyo stress unapata ubongo lazima usizi kwa muda. Huyu anasema with my own eyes nilishuhudia mtoto kagongwa akafa mtoto pale pale. Jamaa akafungua mlango akatoka nduki. I say tulimuunganishia and kumkamata baada ya kipigo cha kutosha. Tunakuja kuambiwa alikuwa fundi rangi. Baada ya kumaliza kupiga rangi akatest gari. I say tulizaa naye siku ile. Du. Akushushie gharama za hiyo gari uone kama hata ungekuwa wewe lazima upate kichaa. Huyu anasema da, kuna vile vingazi vya maeneo ya kuoshea magari, usije thubutu kumpa mwoshaji akupandishie gari, endesha mwenyewe, amebamiza mengi sana. Okay. Mwingine anasema ilishawahi tokea Ilala pia, jamaa yangu kapeleka Morano yake mpya wafanye service, si wakatinga nao road aisee, wakala mzinga ikaanguka. Sema jamaa aliwasamehe maana aliona atasumbuana nao tu, wao walitengeneza tu. Aya, hii kitu imenichekesha sana. Mimi natangulia kwenu kuuza mali zenu kipindi upo Mirembe. Ajali tuzionage tu, ila ukiipata hali kama hiyo lazima ikutokee. Ukichangia huyo mwamba gari ya watu, so sad.
Bima si ipo? Huyu anasema hivyo. Namwonea hadi huruma na gari kama haina bima sijui tu. Ford Rangers vifaa vyake tu ni moto. So comments nyingi sana kama ambavyo umeona, hii ni story ambayo imewavutia wengi sana huko Twitter, lakini vile vile huko Instagram, baada ya jamaa kupata ajali kwenye gari ambayo alikuwa anaiosha Ford Ranger, kapata uchizi kama unavyoona anavyocheza hapa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.